Maskini akina mama nao pia hughurika na kudanganyika na wale mashekhe wa ma-CD. Shaona shekhe yuko kwenye CD, basi wakina mama mashaallah atoa darasa nzuri, hebu andika faida tatu ulizosikiliza. Hakuna faida yoyote unapata. Kisha ukiambiwa huyu bana kila kitu, hawa bana kazi yao kuingilia watu tu. Wewe wapenda visa, we mama. Chunga hao watu wa visa visa, hakuna elimu wapata. Hakuna elimu wapata. Wacha kubakia katika ujinga. Wewe watolewa kwenye ujinga, ung'ang'ana tu, shika na ndoano tena utaki kutoka. Mama, wewe uko ujingani, toka upeleke kwenye kuerevuka. Nyinyi kila kitu haram nyinyi. Nakumbuka siku moja natoa darasa kuhusu tauhid miwarai hijab kwa kina mama, nikazungumza kuhusu masala ya kuvaa mahirizi na nini. Mama mmoja yuko pale nyuma pale ananiambia tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Nani anasema haifai? Kutoka wadogo twavaa. Mbele yangu hivi hivi. Nikanyamaza kimya. Nitasema nini? Asema kwa sauti mbele ya kina mama wenzake, kwa sisi tutavaa hizo herizi, kwani mtatufanya nini? Nyinyi mawahabi wakubwa nyinyi, kila kitu haramu tu nyinyi. Sasa ikiwa wewe umeshikwa mkono watolewa kwenye kiza, kisha wazidi kuvama kwenye kile kiza, hii hatari. Na yote hii ni mashayikhu dhalal wanaowapoteza akina mama. Na wewe tizama kwa waganga, ukienda utaona nani ndio wengi? Mabuibui ya dada zetu na mama zetu na ukhti zetu ndio wako, na watoto wetu ndio wako pale wengi. Kwa nini? Anaambiwa jisaidie na wewe utasaidiwa. Ndo dalili ya mpewa. Kwa hivyo akina mama wafungue macho, si wakati tena wa kuchezewa akili. Eti ukifagia asubuhi wafukuza riski, sijui ukirukwa utakuwa mfupi, sijui ukitembea na kiatu kimoja usiambiwa ni Mtume salam ankataza, aambiwa ukitembea na kiatu kimoja mamako atakuwa na ziwa moja. Haambiwi Mtume salam ankataza. Baba watoto akisema juu ya nyumba kutakufa mtu, akikuja akija wa kwanza mtu kununua sijui dukani akiwa kama ana ila, kama ni kipofu ama nchongo ama kiguru, basi siku hiyo nkorofi. Haya mambo ya kipumbavu haya, ya kisafihi, ya upuzi haya yote haya, kwa nini watu wayaamini tu hivi hivi? Na la kushangaza, ukiwaambia sunna waikataa na dalili, lakini ukiwaambia upuzi huu mara moja, nasikia mimi, nasikia mimi, yeye wasikia tu na iwafuata.